Lakini gari la milioni 65, si ndio jamani? Kwa hiyo haukuwa mzigo rahisi, lakini mimi nikaupokea, nikamwambia Mungu, wewe unayaweza yote, si ndio? Lakini pia nikawa napata wasiwasi, unajua siku zinakwenda, gari limekuja halijalipiwa ushuru na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo nikawa naendelea kumshukuru Mungu kwamba tuweze kufanya na lifanyike, lakini pia nikaona sasa kwa sababu changamoto zimepungua, ni wakati sahihi wa kuweza lije, lakini pia kama mchungaji alivyosema, tutafuta muda tuje tuliwekee wakfu, gari liko hapo nje. Kwa hiyo
Nilipopata wito wa kuwa mchungaji mwaka 90 sikupata nafasi, nikakaa mpaka 99 ndio nimekuja kupata nafasi ya kwenda chuoni, miaka 9 mbele. Lakini sikuacha, sijamzimisha roho, niliendelea kuchochelea tu. Na unajua kozi zetu za kichungaji ni miaka 5, na yenyewe hiyo ilikuwa ni mziki, miaka 5 sijamzimisha roho. Na wewe bwana, kama wito huko, siku moja kuwa kiongozi katika jimbo hili la Arumeru Magharibi, usimzimishe huyo roho, labda kama wito hauko, lakini kama wito huko. Kuna mtu mmoja aliwahi kujaribu experiment kwa miaka mara 99, mara ya 100 ndiye akaenda kushinda. Na huyo mtu aliitwa Florence, aliyetengeneza hizi tubes. Ndio maana zimeitwa Florence tubes. 99 experiment and then ile trip ya 100 ndio akapatia. Kwa hiyo watu hawakataki tamaa. Nikutie moyo namna hiyo, na wote ambao wanafanya hivyo kutia nia. Mimi nawatia moyo, maana ni mchungaji wa kuwatia moyo ili huyo roho asizimike. Bwana asifiwe. Basi na tuombe. Kanisa tusimame tuombe. Tunakushukuru Mungu Baba yetu wa mbinguni kwa ajili ya mpendwa wetu Elias Steven Lukumay ambaye unamfahamu sana. Yeye ni mtoto wako kama tulivyo sisi sote, na aliona sababu ya kwamba naye anastahili kushiriki katika kinyang'anyiro cha uchaguzi katika jimbo letu la Arumeru Magharibi. Na Mungu wa mbinguni, haikuwa kosa, ni jambo jema. Maana pia Biblia inatufundisha kutamani yaliyo juu. Tunakushukuru kwa hatua zote alizopitia, na leo amependa kuja kukushukuru kwa yale uliyoyatenda juu ya maisha yake. Umemlinda, umelinda mwili, roho na nafsi yake na akili yake mpaka kufikia siku ya leo, na ameona sababu kuja mbele zako Bwana. Tunaungana naye kushukuru kwa kuwa katika michakato yote iliyopita hakupata kudhurika kwa jambo lolote. Tunaomba Mungu asikome katika jambo hilo na akafurahi sana, lakini Mungu asizimishe roho hiyo, aendelee kutamani, maana yafaa sana kutamani yaliyo juu. Tunakushukuru pia kwamba Mungu ulimpa mzigo na kazi kwa niaba ya kanisa kwa ajili ya kushughulikia ile gari la kwaya yetu ya Zaburi itakalotumika kwa ajili ya kazi yako ya Injili. Na leo hii kwa mapenzi yako amelifikisha hapa usharikani, na sisi tunakwenda kulipokea kwa utukufu wa jina lako. Tunakuomba Bwana Yesu, yote yaliyo mapenzi yako kayatimize kwa mtu huyu na sisi sote kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani yake. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Mungu awabarikie na kuwalinda, awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili, awainulie uso wake na kuwapa amani yake. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.